Kuna kitu fulani watu hawajaijua. Kuna mtoto ni mdogo wa miaka 7 aliua na ajui. Alisukuma mtoi kwa stairs, bahati mbaya, ama alimdunga na bairo ama kitu yoyote, mtoi akadedi.
Oh.
Akapelekwa jela ya watoi. Yeye ana survive huko, anaona anaenda shule, anasoma, yeye anaonaga yeye anakula, yeye kila anadhani ako home. Huyu mtoi ajui amefungwa.
Oh.
So sisi huenda tunaongelesha, tunaambia ni aje majamaa, wewe ni mtoi uliua msee. Unamwambia reality. Because isifike mahali huyu mtoi ako akienda akifikisha 18 years ana transferiwa jela, anaenda tena Kamiti. Yeye ajui.
Si ni accident.
Sinafikiria juu ni mtoi akifikisha 18 anafaa kuwa released.
Anakuwa released aje na mada.
Si alicommit crime akiwa mtoi.
Na kama tumekuwa na wengine walikuwa huko na wamefungwa hata life.
Mtoi amefungwa life.
Alitoka approve na akafungwa life, umri yake imefika, anaenda main, anaenda sasa kukaa na watu wazima. Ikwaje ati sasa unaachiliwa, inakuwaga sasa wewe umri yako si ya kukaa na watoto.
Skiza jo.
Unapimwa meno kila kitu na umri yako imefika kwenda sasa kwa jela kubwa.
Buda skiza. Ignorance ni kitu mbaya sana. Wacha ni apologize kwa wako States jo. Nishaikaga hapa nikiambia wasee sijiona country na utiaji ka States. Kwa States ufungaga watoi ka adults. Wanataka kuniambia Kenya ufunga watoi ka adults?
Boss, sheria ni msumeno bana. Sheria ya Kenya ni wewe ukifanya makosa, you have done murder.
Zim niko nafikiria mtoi.
Na lakini yeye alikuwa mtoi bado hajui. So anapelekwa jela ya watoi, asiwekwe na jela ya waswabigi. So yeye anaenda mpaka ile siku atakomaa. Akikomaa anaenda jela ya watu wakubwa. So kabla aende jela ya watu wakubwa, sisi tunaenda pale tunaenda kita watoi. Tunaambia ni aje bro, unamwambia tu peupe ajuage. Unaambia mjua wewe unakuwa umeshikwa. Wewe hapa si home. Hawa si wazazi wako. Wazazi wake labda wanakamii kumtembelea akiwa huko. Unaona? Hawa si wewe ulisukuma msaka dedi. Na wewe unafaa ukijua after muda fulani ukishakomaa utapelekwa jela, sasa ukae jela. Usistuke. Kesi yako inasimamiwa labda na mtu fulani. Kuna serikali na kusimamia, lawyer wa serikali anakufanyia kesi yako. But wewe jua umefanya makosa.
No, ni mtoi how old hivi?
Mtoi, kwani kuua mtoi, kwani sasa mtoi wako anaweza kuja anacheza na mtoto mwingine hapa made.
Si amesema mtoi wa 7? Mtoi wa 7 sijui ni mtoi.
That's wrong.
That's wrong. That's wrong. Because mtoi
See, it happens.